Ilivyotangazwa Festival Development Your Minister hapo mjini Oicha imeanzishwa na tusisahau kuwa inasapotiwa na wasanii tokea Tanzania, Dar es Salaam, ikiwemo Christine Shusho, Martha na kina Boni na wengine. Leo tumekutana na kundi ya kwanza ambayo imeimba kabisa, imeperform na tutasikia mengi ambayo wataongea kuhusiana na prestation yao ndani ya chumba cha Grefamu Mambabeka. Vipi dada?
Safi kaka,
Leo mumeimba festival, mumeanzisha na mumeimba nyinyi kwa wa kwanza. Namna gani umeona maandalizi kwanza?
maandalizi yanapita safi kama kawa kabisa.
Kama kawaida na nyinyi mumeimba, mnadhani kuwa mtakuwa kati ya washindi kwa sababu kuna washindi ambao wataenda Tanzania. Nyinyi mnaamini kuwa mtakuwa kati ya washindi?
Yani tuna ile imani tunayo, yani kuna kuwa hatuyamaliza kameme, tuko kumwanzo tuko kumwanzo hatuyamaliza, baadaye yale itakuya, yani ile swali ile utaniuliza baadaye wakishafaa proclamation, si vile.
Eh? Nikusema yes. Asante. Asante kaka, wameswali pia maswali mengi sana. Wameswali kabisa. Unajua watu wa wale wa shiri wanakuwa na maswali, mumeweza kabisa.
Bo, hatujajua kwamba tumeweza kwa sababu ndo tunangojea sasa majibu yao.
Kwako wewe mwenyewe si wamewaswali, mumeweza kati ya zile swali ambao wameswali?
Hatujajua bado, tunangoja sasa maswali yao ndio majibu zao kwetu, kwa sababu hatuna precision ya kujua kama tumeweza ama hapana.
Lalimie kama nyinyi la louange. Nyinyi wenyewe prestation yenu.
PlayStation imepita salama kabisa, salamini.
Asante sana. Tunatembelea pia watu wa filamu pia tunatembelea wa filamu kwa sababu wao pia walikuwa na nafasi ya kuperform kabisa ndani ya chumba. Vipi?
Poa kwanja.
Nimeona kabisa mumetengeneza nywele, mmefanya nini? Kwako bro, wewe pia uko poa?
Niko poa kabisa.
Mnakuwa mwanadada ambaye yuko kati yenu, wewe pia vipi?
Poa kaka.
Nikizani kuwa mumefanya mambo ambayo mlikuwa mmetarajia kufanya. Mna imani kuwa mtaonana na wasanii wengine wa Tanzania?
Ina maana tulipoanza kwanja kuplay tulikuwa tukijua kuwa siku moja tutakutana na wasanii wa Tanzania. Ni maana tuna imani sababu tumefanya kitu ambacho kimerisha watu wote.
Nakuwafurahisha watu wote. Yeah. Kwako bro, una imani kuwa utaonana na Mtanzania mwingine ambaye anafanya vizuri kama wewe ndani ya ulimwengu wa sinema na filamu?
Yeah, bila shaka na imani na nitaonana nao huko.
Dada pia, wewe pia umekubali kabisa kazi ambayo umefanya ndani ya chumba ina kupatia imani ya kusema mtafikia kuonana na wengine.
So kaka yangu, kazi tumefanya vizuri. Kwa hiyo watu walioko ndani ya chumba ndo wanaturuhusu. Nina imani ya kuwa nitaonana na wanafilamu wenzangu huko.
Okay, tunashukuru sana Ndamanga, tumekutana pia na wewe umeperform kwenye hiyo festival. Umesikia namna gani maandalizi?
Bo, maandalizi iko poa sababu ili festival kwa kishi nimeona festival tumefaulu.
Mumekuwa kati ya washindi na una imani kuwa mtaonana na wasanii wengine kwa umevaa kwanza vizuri kama wale wa Tanzania tu, una imani kama utawakutana?
Ndio, siku moja ndafika Tanzania.
Yani maswali pia ulikuwa kati ya wale ambao waliweza maswali ya watu wa jury.
Bo, tuliweza maswali, ili maswali ni kidogo kidogo, sisi tunajua Biblia sana. Ni maswali ya Biblia, Biblia tu.
Tunashukuru sana. Kwako pia wewe mzee, naona kama umebeba chuma. Una imani kwa mtaenda Tanzania?
Nina imani kabisa pamoja na Mungu.
Tunashukuru pia kazi yako kabisa. Mwanadada pia moja kati ya wale wengine, wewe pia una imani kuwa utaona wa Tanzania?
Ndio.
Asante sana kabisa. Jina kundi nini? Hamjataja?
Kundi mkubwa atataja jina.
Hapana, mkubwa atataja.
Kundi ndio Majdoria.
Majdoria inamaanisha nini?
Majdoria ni wakili wa majusi ambao walitaka uvumba manemane siku Bwana Yesu alipozaliwa.
Turu ya pili na ya tatu, mna imani kuwa mtaimba tena vizuri na kujibu vizuri kama mlivyofanya leo?
Tutaimba vizuri kama kawaida, tena tutatengeneza vizuri kabisa.
Tunashukuru kabisa.
Ndio.
Tunashukuru sana. Director wangu ni Josephat, na kipindi cha leo kinasapotiwa na mezo ya Elvis Babala. Unashukuru sana.